Wa vilabu na wachezaji na hali zao. Anaweza akakaa akazungumzia uwepo wa mikataba mikubwa, pengine ni hati za matangazo, mikataba mingine kuhusiana na vilabu. Anaweza akakaa akazungumzia kuhusiana na ubora na hali za wachezaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye muhimu sana katika soka la Afrika. Sasa unapokuwa na kiongozi yoyote mkubwa akawa ametoka kwenye eneo lako, unamfahamu, ni faida kubwa, kwa sababu leo hii timu kutoka Shelisheli, kutoka Komoro na sehemu nyingine wakihitaji kumpata Engineer Hersi haiwezi kuwa kitu rahisi. Achilia mbali kwenda Morocco, haiwezi mpaka utoke uende Morocco kwenye makao makuu ya ofisi yake, sawa. Lakini wewe uko hapa Dar es Salaam, pengine uko Mtwara, utakutana naye katika mechi za Yanga, utakutana naye katika hafla mbalimbali maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata fursa au katika zile hadhira ambazo sio rasmi ukaweza kuzungumza naye na jambo lako likaweza kuchukuliwa kipaumbele. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi ambaye ni mkubwa akafanikiwa, ile anachokifanya ni maslahi ya taifa, kwa sababu tayari unapozungumzia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika utasema ndio Engineer Hersi Said. Wa klabu gani? Ya Yanga. Kutokea wapi? Tanzania. Tayari hapo ushakwenda kuitangaza nchi na watu wataanza, kwa nini ametoka Tanzania? Tanzania kuna nini? Watu wataanza kuangalia kuna klabu hizi zikoje. Kwa hiyo unatoa mwanga mkubwa wa kufanya watu sasa waweze kuona mambo mengi mazuri ambayo Tanzania inaweza kuyafanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri mafanikio aliyoyapata na ambayo anaendelea kuyapata, kwanza nafikiri ndiko mara ya kwanza iko chama au taasisi yao inaweza kuwa na ofisi rasmi Morocco amepata. Kwa hiyo katika uongozi wake tayari ametengeneza historia, legacy, kama alikuwa kiongozi wa kwanza wa hilo shirikisho au wa iko chama kuweza kuinitiate kupatikana kwa ofisi sawa ya chama nchini Morocco. Kwa hiyo ndio, lakini pia ndio rais wa kwanza katika hiyo ofisi kuweza kuitumikia. Kwa nafikiri hiyo nayo kuna kitu ambacho kinakwenda kuongeza. Kwa ni vema Watanzania tukaendelea kujivunia watu kama hawa ambao wanapata nyadhifa kubwa katika anga za kimataifa. Tulikuwa tuna marehemu, nakumbuka marehemu wetu Ndanindo Faustin Ndugulile, Mwenyezi Mungu aweze kuweza peponi, alikuwa ni kiongozi mkubwa sawa wa afya duniani sawa, mkubwa sana, alikuwa anapata nafasi. Kwa hiyo yale mafanikio yake ni mafanikio ya nchi, alikuwa yani anakwenda kuitangaza nchi, ametoka Tanzania. No matter wewe uwe daktari usiwe daktari, lakini kuwa na Mtanzania. Tulikuwa na viongozi wengine makatibu wa UN na wengine wengi ambao wamepita. Kwa hiyo anapotokea kiongozi yoyote katika nyanja yoyote akapata nafasi kubwa aidha ya kidunia au ya Kiafrika, yale mafanikio yake sio yake binafsi, kwa sababu anakwenda kubeba taswira ya Watanzania na kwenda kuonyesha namna ambavyo tupo. Akifanya vizuri, basi wote tunapata sifa na kuweza kuaminiwa katika maeneo tofauti tofauti. Akifanya vibaya, maanake sifa inakuja kuli kwetu kwamba hawa watu sio watu ambao wanaweza kutimiza mambo yao na kwenda kutupunguzia kitu katika nyanja za kimataifa.
Jumatano ya kesho ndio michezo ya mwisho ya UEFA Champions League kukamilisha ile table na kujua nani anaenda playoff, nani wanashuka daraja, lakini wale nane wanaenda moja kwa moja kwenye hatua ambayo inafuata UEFA Champions League. Jamvika na Salamba, mmejipangaje na kwa odds za kesho?
Wa vilabu na wachezaji na hali zao. Anaweza akakaa akazungumzia uwepo wa mikataba mikubwa, pengine ni hati za matangazo, mikataba mingine kuhusiana na vilabu. Anaweza akakaa akazungumzia kuhusiana na ubora na hali za wachezaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye muhimu sana katika soka la Afrika. Sasa unapokuwa na kiongozi yoyote mkubwa akawa ametoka kwenye eneo lako, unamfahamu, ni faida kubwa, kwa sababu leo hii timu kutoka Shelisheli, kutoka Komoro na sehemu nyingine wakihitaji kumpata Engineer Hersi haiwezi kuwa kitu rahisi. Achilia mbali kwenda Morocco, haiwezi mpaka utoke uende Morocco kwenye makao makuu ya ofisi yake, sawa. Lakini wewe uko hapa Dar es Salaam, pengine uko Mtwara, utakutana naye katika mechi za Yanga, utakutana naye katika hafla mbalimbali maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata fursa au katika zile hadhira ambazo sio rasmi ukaweza kuzungumza naye na jambo lako likaweza kuchukuliwa kipaumbele. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi ambaye ni mkubwa akafanikiwa, ile anachokifanya ni maslahi ya taifa, kwa sababu tayari unapozungumzia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika utasema ndio Engineer Hersi Said. Wa klabu gani? Ya Yanga. Kutokea wapi? Tanzania. Tayari hapo ushakwenda kuitangaza nchi na watu wataanza, kwa nini ametoka Tanzania? Tanzania kuna nini? Watu wataanza kuangalia kuna klabu hizi zikoje. Kwa hiyo unatoa mwanga mkubwa wa kufanya watu sasa waweze kuona mambo mengi mazuri ambayo Tanzania inaweza kuyafanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri mafanikio aliyoyapata na ambayo anaendelea kuyapata, kwanza nafikiri ndiko mara ya kwanza iko chama au taasisi yao inaweza kuwa na ofisi rasmi Morocco amepata. Kwa hiyo katika uongozi wake tayari ametengeneza historia, legacy, kama alikuwa kiongozi wa kwanza wa hilo shirikisho au wa iko chama kuweza kuinitiate kupatikana kwa ofisi sawa ya chama nchini Morocco. Kwa hiyo ndio, lakini pia ndio rais wa kwanza katika hiyo ofisi kuweza kuitumikia. Kwa nafikiri hiyo nayo kuna kitu ambacho kinakwenda kuongeza. Kwa ni vema Watanzania Tukaendelea kujivunia watu kama hawa ambao wanapata nyadhifa kubwa katika anga za kimataifa. Tulikuwa tuna marehemu, nakumbuka marehemu wetu Ndanindo Faustin Ndugulile, Mwenyezi Mungu aweze peponi, alikuwa ni kiongozi mkubwa, sawa, wa afya duniani, sawa, mkubwa sana, alipata nafasi. Kwa hiyo yale mafanikio yake ni mafanikio ya nchi, alikuwa yani anakwenda kuitangaza nchi, ametoka Tanzania. No matter wewe uwe daktari usiwe daktari, lakini kuwa na Mtanzania. Tulikuwa na viongozi wengine makatibu wa UN na wengine wengi ambao wamepita. Kwa hiyo anapotokea kiongozi yoyote katika nyanja yoyote akapata nafasi kubwa aidha ya kidunia au ya Kiafrika, yale mafanikio yake sio yake binafsi, kwa sababu anakwenda kubeba taswira ya Watanzania na kwenda kuonyesha namna ambavyo tupo. Akifanya vizuri, basi wote tunapata sifa na kuweza kuaminiwa katika maeneo tofauti tofauti. Akifanya vibaya, maanake sifa inakuja kuli kwetu kwamba hawa watu sio watu ambao wanaweza kutimiza mambo yao na kwenda kutupunguzia kitu katika nyanja za kimataifa.
Jumatano ya kesho ndio michezo ya mwisho ya UEFA Champions League kukamilisha ile table na kujua nani anaenda playoff, nani wanashuka daraja, lakini wale nane wanaenda moja kwa moja kwenye hatua ambayo inafuata UEFA Champions League. Jamvika na Salamba, mmejipangaje na kwa odds za kesho muda gani ambao tutaupata, lakini pia kwa wale ambao bado hawajajiunga wanajiunga vipi?
Nafikiri kwa siku ya kesho ni siku ya kukusanya mapato, ni siku ya kuzoa kitita cha pesa. Kwa nini? Kwa sababu kesho tutakuwa tuna odds za kibabe, lakini odds nyingi. Kwa hiyo tunataka kwamba hata mtu ambaye anaweka shilingi 1000 tusikie naye amepata milioni 1. Kwa hiyo utapiga tu hesabu kwamba kama anaweka shilingi 1000 atapewa odds ngapi ili atimize milioni 1. Tatamani kuanzia Alhamisi kila mtu aamke akiwa na mtaji wa shilingi milioni 1 mfukoni, ambayo itaweza kumsaidia kulipa pango ya shilingi 50,000 mpaka 70 hata miezi 6, na bado akaendelea kuwa mjanja mtaani, ambayo itamsaidia kwenda kupunguza mahali hata 300,000 kule ambako ameambiwa apeleke mahali, lakini pia itamsaidia kuweza kununua simu ya Android badala ya kuwa anabitia kwa mshikaji kupitia simu ndogo, basi abitie kwa simu yake ambayo atakuwa anayo mwenyewe, lakini pia itakwenda kumuongezea nguvu kitana na kumfanya awe watu mbele ya watu. Cha kufanya ni kuchukua simu yako, whether iwe ni Android au iwe simu ya hizi za kawaida, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1, unapiga, then unaweka namba ya kampuni 610, narudia 610 251 251 alafu 28, kwa hiyo 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi, kwa siku ni shilingi 1000 tu. Ukiamua kulipia kwa wiki ili tusikusumbue na wewe mwenyewe pia usijisumbue, uendelee kula maisha, unalipia shilingi 5,000 kwa wiki badala ya shilingi 7,000, na kwa wale wa mwezi ni shilingi 15,000. Lakini angalizo, kuna watu wanakuwa wanaweka shilingi 1,500, wanaweka shilingi 3,000, wanaweka shilingi 2,000. Ukiweka shilingi 3,000, 2,000 kinyume na hizi ambazo nimekuambia, maana yake hautaweza kusomeka. System yetu inatambua na kurekodi watu ambao wameweka shilingi 1,000, 5,000 na 15,000 na 30,000 kwa VIP. Kinyume na hapo utaona umelipia shilingi 7,000 alafu jamvi lako haupati, utaanza kulazimika kupigia simu kwa huduma kwa wateja ili waweze kukusaidia. Kwa cha msingi vigezo na masharti kuzingatiwa, kwa sababu Jamvika na Salamba, usipojipanga utapangwa.
Brother, shukrani sana.
Asante.
Yes, Jamvika na Salamba, usipojipanga basi utapangwa. Asante kwa Jabaya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba ya simu kwa mengi zaidi, wasiliana nao, watakuletea mzigo wako kutoka China kuja nchini Tanzania. Mimi